In the thongs of his people shall praise resound, and praise shall be found even in my mouth. Raberakeria likada. Hapa ni kusanyiko kwa wale walio watakatifu, na sifa zangu zitatanda kwa Bwana, sifa zetu zitatanda kwa Bwana. Kashetelemeanda. Let the earth hear our declarations of praise. Come on, somebody. Let the earth hear as you declare praises, as you ascribe glory to God. Let the nations hear. Let the nations hear as you ascribe glory to God. As you ascribe glory to God. Raberokatereme, epemfemia shandarama. David says, I ascribe glory to God. He that redeemeth my soul. He that redeemeth my soul. I ascribe glory to him. Karebo satayama, makatayama shandarama, sotereberekeria. Are you ascribing your glory to God? Are you ascribing your glory unto the Father? Leko satayama. Is somebody ascribing glory? Is someone declaring the wonders and the goodness of God? Karabashandarama, leketelemeandarama. Had I not hoped in God in the land of the living, had I not hoped upon God in the land of the living, Raketerebe shandarama, makatayama shandarama, tigacheregereire Ngai ndĩ bũrũri-inĩ wa arĩa me muoyo, ingĩrĩ kũhoteka. Oh, Shadaba, Barekotayama shandarama, rekotayama seketereme, likosatayamazia. But we are here tonight that we may declare that he has snared us out from the snares, and we are here only because he has been our God. He has been our God. He has been my God. Karabashandarama. If God has been your God thus far, if God has been your God thus far, if God has been your God thus far, come on, lift up your praise unto him. Lift up your praise unto him. Lift up your praise unto him. Karabashandarama, Makatayama Shandarama, Lekosotoromosia, Apoferia Siandoromo, Leketereme Sekereme, Libashandarama Zaya, Reberoteverekeria Lianda. Bwana ameniokoa, Bwana amenihifadhi, Bwana amenitenganisha kutokana na uovu. Bwana amenihifadhi, amehifadhi moyo wangu. Bwana amehifadhi hata kanisa. Bwana amehifadhi hata jamii. Karabashandarama, anayetuhifadhi, anayehifadhi, anayehifadhi. Shadagadabababoria, leketeleme seketeleme, likoboshandaramazaya. You that preserveth life, you that preserveth life, you that preserves our life. We are here for you. We are here for you. We are here for you. Katayamashanda satereberedegedialiando ribashanderemesaya lakayabayandarama. Who is declaring that I have no other God? Who is declaring I have no other Savior? I have no other God. Mimi sina Mungu mwingine. Mimi sina Mungu mwingine. Mimi sina Mungu mwingine. Mimi sina Mungu mwingine. Karabashandaramazaya. Some trust in chariots, others trust in horses, lakini sina Mungu mwingine. Hey, Shakayaba Bevereketelemeshandarama. Kanisa, Halina Mungu mwingine. Taifa letu halina Mungu mwingine. You are our God. You are our God. You are our God. You are our God. Lekebegedemenekadia. Abafebia shandarama. Meketeleme shandarama. Lekoseteleme andarama. Eshatayama. Makatayamazia. Msaidizi, msaidizi wa kweli, msaidizi anasaidia jamii hata usiku wa leo, anasaidia jamii hata usiku wa leo. Simlilie huyu aliye msaidizi wa kweli. Anasema ya kwamba naenenda kwa Baba, bali sitawaacha kama mayatima, nitawaachia msaidizi, msaidizi wa jamii. Lekabashanda ramazaya lekebegadia lakadia, msaidizi wa familia. Shatayama makatayama shandarama likabayantelemezia. Oh, salaba, siumlilie Bwana awasaidie watoto, siumlilie Bwana asaidie wazee, siumlilie Bwana akawasaidie wamama. Shatayama makatayama sika, kuna msaidizi aliye msaidizi wa kweli. Leketelemeshanda, ana msaada ulio wa hakika, ana msaada usio na kikomo, ana msaada. Oh, Shadaba Barabosiketeleme meketeleme andalama. Unfailing help, unfailing help, unfailing help. Oh, Mashataya Masia, there is a family that the Lord will help tonight. There is a family that the Lord will help tonight. Activate your help. Activate your help. Activate your help. My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He says he will not let your foot sleep. He that watches over Israel, he neither sleeps nor slumbers. Oh, Shaddai, Lekobo Shandarama, saidia familia Bwana, saidia jamii Bwana. Oh, Shatayama, Makatayama Sika, Lekorogodobo Shandarama, Makatayama, Tukaria Sentereme. Oh, Likabayandarama. Perhaps you prayed for settlement and to be settled in your mind. Watoto wako Bwana akiwashika utaweza kustahimili mawazo. If only God can take care of your children, you will be settled in your mind. You will not be troubled in your mind because of your children. If only God can help your husband, your mind will find peace. Your mind will find peace. Your mind will find peace. Oh my God, settle us in the mind. Settle us in the mind by sending forth your help upon our families. Bwana, kuna vilio tumelilia watoto wetu. Bwana, kuna vilio tumelilia wazee wetu. Bwana, kuna vilio tumewalilia wake wetu. Bwana, kuna vilio tumewalilia ndugu na dada. Settle us tonight. Settle us tonight. Settle us tonight. For the sake of our brothers, for the sake of our sisters, for the sake of our husbands, for the sake of our wives, for the sake of our children.
Shalegadamana kadia. Devereteresiria kade. Settle us, O God. He says, send the helper, and the helper, and the helper shall be with you. He says, I will not leave you. I will not forsake you, but I will be with you till the end of the times. Till the end of the days. Oh God, Reketelemeshandarama Makataya Mashanda. My peace I give you, not as the world gives. My peace I live with you, and not as of the earth. Oh, Shadababababoria. Si mtu amlilie Bwana. Settle me in my mind. Settle me in my mind. Bwana ifanye familia kuwe na amani. Bwana afanye familia kuwe na amani. Where there is violence, let the peace of God prevail. Where there is battle, let the sweeping of the peace of God prevail this day. Kashatayama leketelemeandarama likosotorobosia lebeshenderebesia. Be settled in the mind. Be settled in the mind. Be settled in the mind. Pata amani ya Bwana. Pata amani ya Bwana. Oh, Shadaba, hautalia tena kwa ajili ya watoto wako. Hautalia tena kwa ajili ya jamii yako. Oh, Shatayama, the Lord will settle you. The Lord will settle you. Come on, somebody, lift up your voice to God. Kerababo Sataya, Baverosenterebesia, Tayakorie Sendereme, Leketeleme Sanda, Ritosetelemezia, Makatayama. Settle us, O God. Settle us, O God, and be of help unto us, and be of help unto us, and be of help unto us. Korashandarama, leketeleme sekeremeando, vaporoseteleme shanda, makatayama shandarama. Come on, I know there is somebody that the Lord will settle tonight. I know there is a family that the Lord will settle tonight. Receive that grace. Receive that grace. Receive that grace to be settled. Kabababoria siande. Veseketele mesikayama. Makatayama shandarama. Rikobo shandarebosia. Lepofosatayama. Fish your mind, for we have the mind of Christ. For we have the mind of Christ. Karabashandarama. Na sasa tunapigana na chochote ambacho kinazuilia tuweze kupata utulivu wa mawazo. Tunapigana na chochote kinachozuilia tukatulie katika mawazo. Mpendwa, lekabashaka baforokosozia eterekeseke kerabosata, bomoa na tuharibu chochote ambacho kinasimama katika njia. Karakatayama leketelemesia, every barrier to receiving settlement in our minds. Rabababosete opeferiosika liko sekereme liko santarama. Tunapokea nguvu ya kuangusha kuta, tunapokea nguvu ya kubomoa kuta, tunapokea nguvu ya kuangusha ngome, tunapokea nguvu ya kusimama. Shadagadaba baborosentereme Come on, pray. Sheteremesia. Whatever is preventing you, whatever is preventing you from finding peace, from finding peace. Ratekebe, Epoforia Siande, Shatayama. The word of God says that the weapons of our warfare, they are not carnal, but they are mighty to the destruction, the ability to destroy every stronghold, every stronghold. Lekabashanda, receive the weapons of warfare that are spiritual and mighty to destroy stronghold and every vain imagination that exalted itself above the will of God. Kabababos, I destroy strongholds. I destroy strongholds. I pull them down. Karabababosia, lepeferia sianda, lekoshatayama. This same mind that was in Christ Jesus be also in you. This same mind that was in Christ Jesus be also in you. I receive the mind of Christ. I receive the mind of Christ. I receive the mind of Christ. I receive the mind of Christ, having renewed my mind by the word of God. Oh, Shaddai, Lekotoyomosia, receive the mind of Christ. Receive the mind of Christ. Lakosetereme, Likosotoyomosia. He says, you have the mind of Christ. You have that mind. Oh, Saya, Ebereveresia Lianda. Why don't you take a moment and activate the mind that was in Christ? Why don't you take a moment and activate that same mind that was in Christ Jesus? Oh my God. Rababo Shaddai, that mind that was in Christ Jesus. Shadabababoria. I receive the mind of Christ. I receive the mind of Christ.
Yes, in the name.
I receive the mind of Christ.
We thank you, Father. We give you praise.
In the name of Jesus.
We give you the glory. We give you the honor.
Shiragadabababorias.
Shalalabaremaza. Hebu tuende mbele za Bwana, endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuliinua jina la Bwana, endelea kulitukuza jina la Bwana. Dakika hizo zimebaki, endelea kumtukuza Mungu. Mwambie Bwana unastahili. Mwambie Bwana wewe ni Mungu. Mwambie wewe Bwana unaweza. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna muweza kama wewe. Hakuna mwenye nguvu kama zako. Hakuna mwenye ishara kama zako. We bless your name, my Father. We exalt your name, O God. We honor your name, Jehovah Jireh. Oh, shalalabalabazai. Shalalabakuzina mazaida. Likatalabakuzina mazai. Lakamakazina mazaida. Likamakuzokoroboyanda. Lakamakozina mazeka. Yes, Lord. Shalalabali mazeka rida mabona mazai. Unastahili Bwana kuinuliwa na kupewa sifa. Unastahili kuhimidiwa. Remashatalabalabu, remashatalababuna mazai. Rakamakazina mazaida. Rikatalabakuzina mazai. Rakamakazina mazaida. Rikamakazokoroboyande. Rikatalabakuzina mazai. Thank you, Jesus. Unastahili Bwana, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuwa, unastahili Yesu. Haleluya, unastahili Bwana, unastahili kuwa. Baba tunakuinua, unastahili. Inua mikono yako tuseme anastahili huyu Mungu. Hakuna mwingine kama yeye.
Unastahili Baba,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
haleluya, Baba tunakuinua,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
haleluya, Wewe waweza yote,
Unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
haleluya, Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe,
haleluya,
katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
pamoja, pamoja, haleluya,
katika safari yangu natembea na wewe.
Niongoze safarini,
Wewe unichukue, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
pamoja, pamoja, haleluya,
mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe.
Niongoze safarini,
Wewe unichukue, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe,
pamoja,
pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
pamoja, haleluya, pamoja, pamoja, haleluya, Praise the Lord. Tunashukuru Mungu sana. Asante Patrick, Pastor Patrick, umetuongoza vizuri. Nataka kwa sababu katika vinywa vyetu kuna uzima. Nataka tuwapate wakati tutaongelesha mifupa mikavu irudi hai tena. Bwana asifiwe. Na niwaambie there is power in declaring and in speaking. Siku moja Yesu aliambia wanafunzi ya kwamba huu mti, aliambia mti wa mkuyu, matunda yako haitakuliwa tena, kwa sababu haikuwa na matunda. Alisikia njaa akaenda kwa huo mti akaulaani, akauambia matunda yako haitakuliwa tena. In the book of Proverbs 18 verse 21 nasema there is power of life and death in our tongue. I want you to speak to every tree in your life that is producing bad fruits. Praise God. Kila mti unatoa matunda mabaya, nataka uambie ukauke katika jina la Yesu. Na kila kitu kimekauka maishani mwako, nataka ukiite kirudi hai tena. Are we together? Na tutafanya hivyo, maana naona tuko na 15 minutes. Tutafanya hivyo within 7 minutes. Kutoka hapo nitakwambia kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu twende mbele za Bwana. Tunenee kila mifupa mikavu, kila miti ambayo haileti matunda, uinenee yote iondoke katika jina la Yesu. Hebu kila mtu anenee mifupa yote, mifupa yote mikavu. Maisha yako kama ina mifupa, inenee hiyo mifupa irudi nyama tena. Tabiri nyama, tabiri ukuu wa Bwana.
Jina la Yesu. Usinyamaze katika jina la Yesu. Tunakemea nguvu yote ya kuzuilia maombi yako. Mashatalabalabazai rekatalabakozina mazaida rekamakazaka yamakozina mazeka. Ninakutukuza Bwana na kuinua, na kutukuza na kuheshimu, na kutukuza na kuabudu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu muweza kama wewe. Hakuna Mungu mwenye uwezo kama wako. Uheshimiwe na uabudiwe, uheshimiwe na uinuliwe Mungu wetu. Ninakuomba siku ya leo, kila kitu katika maisha yangu kimefanyika mifupa mikavu, na kinenea kirudi hai tena. Na nenea finance zangu sirudi hai, na nenea hii kanisa irudi hai. Naomba uzima wangu, naomba uzima kwa watoto wangu, uzima kwa biashara zangu, uzima kwa kipawa changu, uzima kwa mwito wangu, uzima kwa jina langu. Shalalabarabasa rakamakazina mazaida rekamakazaka lababuri bazika. Bwana, kila maadui ambao wanafanya maisha yangu yakauke, na watawanya kwa njia saba, na watawanya kwa njia saba, na watawanya kwa njia saba. Kila mti unaonipea matunda mabaya, ninaulaani ukauke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Shalalabalabazai rakamakazina mazaida rekamakozokoroboyanda rekatalabakozina mazai rakamakozina mazaida rekamakozina mazika rakamakozokoroboyanda rekatalababoribazika rekamakozina mazai rakamakozina mazaida. Nafunga njia zote za shetani, nafunga nguvu zote za shetani, nakanusha maneno yote ya giza, mamlaka yote inainuka kinyume, naikamata kwa jina la Yesu. Haina uwezo, haina mamlaka. Makazaka lababuribazai rakamakosina mazaida. Nenea hiyo pepo ya kukausha maisha yako, nenea hiyo pepo ambayo inafunja njia zako, ninenea ishindwe kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza na irudishwe nyuma, kila pepo na irudishwe nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Makazaka labalabaza Rika makazina mazaida rakamakuzina mazai rakamakuzina mazaida rakamakuzina mazai. Endelea, watu hawafunguliwe wafanikiwe, njia zao zifanikiwe, neema yako ishuke juu ya maisha yao, nguvu zako Bwana zishuke, upako wako ukazidi tena, revival ikashipuke kwa hii madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea kila ngome za shetani na siangusha kwa jina la Yesu. Ngome zote anaweka na siangusha in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Asante Bwana. Asante Yesu. Nataka uite baraka zako kutoka kila kona. Baraka zako zote adui alitawanya, anza kuziita in the mighty name of Jesus. Call your life back. Call your life back. Every life that is scattered, call it back in the name of Jesus. There is enough grace of restoration, enough grace to call it. Simama uite kwa imani, ita maisha yako itarudi, ita baraka zako zitakuja. Shalabalabazai rakamakazina mazaida. Wewe roho ya shetani na kushinda, mipango ya adui na ishinda kwa jina la Yesu Kristo. Kaburi na sisika zote nilikuwa nimeshipiwa, ninasisika in the name of Jesus. Mashatala baburi bazai. Thank you, Jesus. Yes. Yes. Nasema ndio. Natabiri kila mifupa iliyotawanywa ikakauka ianze kurudiana kwa jina la Yesu. Naita mwili wako makazokoloboyanda rakamakazina masaa
Rekamakazokoloboyanda rekatalabakozina mazai rakamakozina mazeka rakamakozokoloboyanda rekamakozina mazai rekamakazina mazaida. Ninaomba Bwana ukatufungue, fungua kanisa lako leo, inua kanisa lako, bariki kanisa lako. Shalabarabazai. Thank you Jesus.
Wale wena wako kidu ilila osia ngoro yakwa ishikia hotile igawachalagi ajira atire monde mekekaga igunyone wega igoro maondo mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe. Amen. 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 Nataka tuende kiwango kingine, and I want us to pray this way. The book of Matthew 7 kuanzia mstari wa 7 inasema, ombeni na mtapewa, gongagongeni na mtafunguliwa, tafuteni na mtapata. Nataka niwaambie nyote, kuna kuwaga na mlango katika ulimwengu wa roho. Na huo mlango ndiye Yesu alikuwa anaambia wanafunzi, gongeni na mtafanya nini? Na kwa sababu tumeomba sana, nataka ugonge mlango wako. Mwambie Mungu, nifungulie nibarikiwe. Mlango ambao unafunguliwa mamilionea, na waombea muombe ufunguke katika jina la Yesu. Mlango ambao unafunguliwa watu wanaojenga manyumba makubwa, ufunguke kwa hii prayer and festival. Are we together? Na nataka ushike mtu mkono, ujiombee na umuombee. Mwambie Bwana, fungulia huyu mlango katika jina la Yesu. Hebu kila mtu ushike mtu mkono, muombe kwa jina la Yesu. Tumebakisha dakika 5. Omba mlango wako ufunguke kwa jina la Yesu. Hiyo milango imefungua miaka mingi, na inenea ifunguke kwa jina la Yesu. Hata milango ya ndoa ifunguke, milango ya huduma ifunguke, milango ya kwenda ng'ambo ifunguke. Shalabalabazai rekamakazukuruboyanda rekatalabakozina mazai rekamakozina mazaida rekamakazakarababoribazika. Tunaomba Bwana ukatufungulie, tufungulie jioni ya leo, tufungulie hapa Mwiki, tufungulie milango ya baraka, tufungulie milango ya kibali. Tunataka Bwana utufungulie. Ulifungulia mwanamke mjane mlango wa kukaa akiwa anakula vizuri. Tufungulie Bwana. Bashatalabarabazai. Nasema wewe ndiye uko na kifunguo cha Daudi, na mlango unaofungua Bwana hakuna wa kuufunga. Ninakuomba unifungulie mlango wa huduma ambao adui anajaribu kufunga. Nakuomba Bwana ufungue. Ninajua kama ni wewe utafungua, hakuna atakayefunga. Kama ni wewe utanipaka na mafuta yako, hakuna ambaye ataniangusha. Kama ni wewe utanibariki, hakuna atakayenilaani. Ninaomba unifungulie Bwana. Sharabarabazai rekamakazaka rekamakazinda mazaida rekamakozina mazaida. Tufungulie mlango Bwana. Oh, salaraba shararabarabora mazia rekatalabakosina mazai. Nifungulie mlango mpaka wa watoto wangu. Fungua mlango wa masomo yao, fungua mlango wa maisha yao Bwana. Usituache, ninakuita hapa kwa hii madhabahu. Ukubali Bwana kufungua malango kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord.
Yabali mwena wako kidu ilila osia ngoro yakwa
Ishikia hotile Amen. Ningependa tuweze keti chini na Mungu awabariki sana. Leo nataka tujifunze kwa dakika kama 30 alafu tuombe, kwa sababu tumeomba almost 1 hour. Tutaomba 30 minutes. Ninataka kuongea kuhusu deliverance. Na ningependa hii it's a kind of a class of deliverance. Kwa sababu if you are praying and you are not delivered, you may pray amiss. Praise God. Na nataka niwaoneshe kitu cha kwanza kile shetani anafanyanga ili aweze kukamata Mkristo. Anatafutanga kitu kinaitangwa legal ground. Legal ground. Na ni vizuri sana if there is a problem ambayo inakufuata, uangalie ilitoka wapi ili tufunge kwanza huo mlango. Are we together? Kwanza ujue hii shetani aliingilia wa? Hebu niwaambie, mwenye haki anakuaga na ukuta ambao hauwezi bomolewa. Na ndio mnaona shetani wakati alienda kwa Mungu akajidhihirisha mbele za Mungu, aliulizwa na Mungu, umeona mtumishi wangu ambaye ni mwaminifu anaitwa Ayubu? Akaambia Mungu, ni kwa sababu umemwekea ukuta wa utajiri. Mtu mwenye haki anakuaga na ukuta ambao pepo haiwezi funja. Anytime utaona kuna mambo inatendeka katika maisha yako, before you rebuke the devil, first angalia ni mlango gani umefungua. Are we together? Na the same, wakati utaona mambo mazuri inatendeka, unaona maisha yako inaenda vizuri, kuna mlango umefungulia Mungu. Na kuna mambo mawili nataka niwafunze. The life that we are living, it can tell you the kind of an altar that is operating in your life. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kigongona kile madhabahu inatawala maisha yako. Hatuwezi iona, lakini tunaonanga matunda. Na kitu cha kwanza, uangalie kana kwamba kile kinakutesa kiko na kitu tunaitanga legal ground. Are we together? Legal ground ni kitu. Mimi nimetembea na mawakili siku hizi sana, na nimekuja kutambua ya kwamba haujaiona kitu mzuri kama ile polisi mnaona pale, na huyu chifu mnaonanga hapa. Hiyo karatasi mtu anaandikaga, unapewa karatasi kanatoshana hivi, kanaweza fanya ushinde kesi ambayo inakaa nyumba hii yote. Amen. Shetani anatafutanga kitu tunaita legal ground akufunge. Na tutaona in the book of Judges 6. Wana wa Israeli siku moja waliabudu Mungu wa Amorites, na Mungu akawaashiria mikononi mwao, wakateswa sana. Kwa hivyo shetani ili awakamate aliangalia vile walienda kuabudu miungu ya Amorite. Na nyinyi nyote hapa ni wakanye kitu kimoja. Usiwahi enda kwa nabii hivi hivi kama hujui huyo nabii anatumia nguvu gani. Bwana asifiwe. Mtu yote anaendanga kwa manabii wa uongo. Hiyo ni dhambi ambayo ni tofauti na ile usherati mnasemaga ndio dhambi ile kubwa. Maana hiyo ni kuabudu, unaabudu Mungu mwingine. Amen.
Israeli waliabudu Mungu mwingine. Wakati waliabudu Mungu mwingine, wakawa na madhabahu ya Amorites. Mungu akawapeana kwao. Waliteswa. Biblia inasema, hebu tusome Judges 6. The book of Judges 6. Nitasoma haraka haraka, time imeenda sana. Najua Paul utakuwa haraka sana. The Israel did what was evil in the sight of the Lord, and the Lord gave them into the hands of Midianites 7 years. Sasa fikisha hapo. Walifanya what was evil in the sight of the Lord, and God gave them to the hands of Midianites. Kwa hivyo ground ile walikamatwa nayo ni wakati walifanya maovu. Nataka tukiomba uangalie shida ile uko naye, uone kama kuna mahali ulifungulia shetani mlango. Na wapendwa, don't ignore any mistake you have done in life. Maana kuna kitu unakuanga umefungulia. Are we together? Shaitani anakaga kama panya aliye kwa nyumba. Kwangu niko na tumbwa tudogo. Nilileta tumbwa tudogo. Na wakati nienda huko kulikuwa, maana ni nyumba ilikuwa inakaa bila mtu. Watu wakiingia huko, mikora ilikuwa inaingia huko, watu wanatoka. Nikaleta tumbwa tutoto tuwili. Tulikuwa tunapigwa na panya usiku natoka, na paka usiku natoka. Sasa ni kubwa, sinaua paka zote, hakuna paka inasaidia huko. Hata panya hakuna inasaidia. Lakini kuna panya siliingia wakati tumbwa tulikuwa tutoto. Simenisumbua. Nilikuta simekula gari. Pipe ya maji ya radiator simekula yote. Niliambia msichana muende mununue dawa yote ambao imeandikwa inaua panya. Mununue ile mtego, mununue ile ya gum, mununue red cat, mununue zingine sijui zilikuwa zinaitwa marathon ya gadoe. Taitie dawa kũu guothe ciakuire gũtirĩ ona ĩmwe. Na ndamũhoera mahoya maya maroraga ngoma cianyu ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Siliingia wakati ambao sikuwa na walinzi nje. Wapendwa, the dangers of sin ni kwa sababu wakati adui anaona uko na destiny, anatumianga that legal ground. Are we together? Na niwaambie, dhambi zinakuaga kiroho. Dhambi hazikuagi something that you can see. It is in the spirit. Amen. Na ndizo zilifunga milango ya Esau. Sasa maandiko inasema in the book of Judges 6 verse 12. Hebu tusomee. Panda tu hapo juu. Niwaoneshe vile mtu alikuwa amefungwa. Na muzime simu nyote, sitaki mtu anatoka. The angel of the Lord appeared to him and said to him, the Lord is with you, you mighty warrior. Another version inasemanga, you mighty man of valor. Sasa sikizeni, kwa sababu ya Israeli kupigwa sana na kufinyiliwa na Wamidiani, kitu cha kwanza kinashikangwa cha kila mtu ni akili. Walionekana wao ni watumwa na wakakuwa wakijua ni watumwa. Na hebu niwaambie, afadhali mtu amekamatwa amepelekwa polisi pale kuliko mtu amekamatwa akili zake. Huyu anaambiwa hivyo ni Gideon. Na kile kinafanya ahubiriwe injili na malaika wa Bwana, aambiwe you are mighty man of valor, ni kwa sababu he was not taking himself as a mighty man of valor. Bwana asifiwe sana. Wakati akili zako, wakati unapitia katika shida, shida zako zinakupiganga kwa mawazo. Unapigwa mpaka unaona kana kwamba you are part of that problem. May God renew our minds in Jesus name. Salimia mtu mwambie akili sifunguliwe katika jina la Yesu. Are we together? Na deliverance ya kwanza. Na Mungu anisaidia niweze kuwasomesha vizuri, maana nakuaga apostle na uinjilisti. Na waombea wote mfunguliwe katika jina la Yesu. Kitu cha kwanza uangalie ni nini nakusumbua. Uone kama ni wewe ulifungua mlango ama ni mlango ulifunguliwa na wale watu wenu.
Are we together? Kama ni wewe ulifungua huo mlango, uko na uwezo wa kuufunga. Are we together? Bwana asifiwe sana. You have power to close that door. Na niwaambie, maisha haya tunaishi, 80% utaishi maisha ya akili zako. Maana shetani anakujanga. Maisha ya mtu ni kama redio. Shida zile unapitia huwa zinakuswishi. Mnajua karedio kengine kalikuwa kanapelekwa, unakasikiza kanashika shortwave. Kanakupeleka, kanakupeleka. Sasa mtu ambaye anaitwa huyu mighty man of valor, utasikia vile hapo chini atasema, Mungu akiwa mbinguni alikuwa anaona shujaa ambaye anaweza komboa Israeli, anaweza komboa familia yao, anaweza komboa watoto na wamama kutoka kwa utumwa, lakini hakuwa anajielewa. Nimekuja kuambia wewe, unaona kana kwamba hauwezi. Unaweza kama unaweza funguliwa hapa. The book of Romans 12, na usifungue hiyo, najua mnajua. Biblia inasema toeni dhabihu, toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai na ya kumpendeza Bwana. Yeah? Give your body as a living and your mind, let your mind be renewed. Kwa sababu kwa nini inakuwa renewed? Ni vile imesetiwa. Haleluya. Ni vile imefanya nini? Na nawaombea Mungu aseti maisha yako katika jina la Yesu. Sasa hapa malaika alikuwa amekuja kuset the mind of Gideon. Kama mind yako imesetiwa we ni mtumwa, utaishi kuwa mtumwa. Mind yako ikisetiwa you are king, utakaa kama a king na utakula kama a king. Praise God. Example. Ambia mwenzako example. Najua kuna watu hapa walika yangu, watu ambao ni walika yangu. Mnajua zamani wazazi wetu walikuwa na vikombe vya wageni, si ndio? Na kulikuwa kunawekwa sukari ya mgeni, because that is how their mind was set, isn't it? Haya, mnajua tulikuwa tunakamua ng'ombe, tunakamua ng'ombe hivi, mnakamua ng'ombe kama 10, mnatoa kama lita 50. Mama yako anashukua kikombe moja kilikuwa kinaitwa dungo, anaweka kando, hiyo ndio mtakunywa nyote. Ingine inafanya nini? Inauzwa. Mindset. Mzee alikuwa anatoka na huko. Mshukuru Mungu nyinyi mmezaliwa na nini? Na majenzi. Mmezaliwa na watu wengine ambao ni wa 60s. Kama umezaliwa na mzazi yoyote ambaye ni wa 1940s na 50s, unajua kile nakwambia. Mzee alikuwa anaenda nyumbani na kuota ya nyama, kuota ya nyama. Anaenda hivi. Inapikwa yote, anapikiwa, amekula ingine town, alafu ingine yote inapikwa. Akikula ndio utakuwa unaona akiambia mtu oya gaka, chukua hii. Mnaumishwa ama mna kana mugacunithio inyuothe. Mindset. Ni wakina nani walikuta wakati huo? Wazee ni wachache hapa. Inyuĩ mũretu haha na nĩ mũĩ ndeto icio. Aume wewe ukupata wakati huo. Bwana asifiwe sana. Mindset ambayo mzee hangegusa mtoto wake ati atoe mafi. Woo, woo. Na waombea Mungu afungue mawazo yenu katika jina la Yesu. God will not bless you beyond your mind. You cannot go beyond what you think. Na ndio Mungu aliambia huyu mtu, you are mighty man of valor. Nimekuja niwaambie nyote, you are mighty man of valor in Jesus name. Kwa njia ingine alikuwa anamwambia, unaona hii tushida tunakusumbua. Ambia mwenzako, unaona hii tushida tunakusumbua. You are mighty man of valor. Hallelujah. Mama yangu mzazi na anakuaga huku, alikuwa ametutune sisi. Sisi tulikuwa tuned. Sisi, mimi, my sister na my brother.
Sisi ndio tulikuwa tunafungwa na sisi shuleni. Sasa mimi niliishi biuni na ngwĩciria hau niho ndagĩrĩire ihenya rĩa marathon. Kwahingagwo Friday tondu andu mahingaga andu na andu Friday. Niĩ Friday hakinyaga ngakorwo njohereirie mbuku wega. Nĩ ihenya rĩrĩa ngũtema ndikahũrwo rũhĩ. But my mom ni yeye alikuwa amefanya hivyo. Ukipigana anakupiga. Ukipigwa anakupiga. Sasa kwako uzuri ni wapi? Twahũragwo nginya nĩ ihĩĩ neighbor cia hau. My mama alikuwa na shida kwa wenyewe. Mwache kunipigia watoto, mwache kunipigia watoto. Alitune mind zangu. Aliniambia mwanaume haoneshagi mwanaume mwingine nini? Muongo. Nilimkuta kwa shamba nikamwambia, wambo sina thakame araita. Akijiroka. Kanipeleka kwa nyumba. Mataha ilikuwa inawekwa, kila mtu anawekewa zake. Yeah? Nikikula kwanza alinikabatia huu. Unaona hapa? Alafu akanishika. Akachukua mshipi. Akanipiga. Alafu akakuja gumi hivi. Mundu ahura nginya cia maniũrũ. Mundu aringaga iniũrũ ũguo. Akaset mind yangu vizuri. Tangu hiyo siku hatujawahi pigwa. Na kuombea leo ujue you are mighty man of valor. You can fight that thing that is fighting your life. You can overcome that battle. It's all about mind. Sasa hebu angalia vile unafikiria. Salimia jirani muulize unafikiriaga nini? Nataka Mungu akubariki siku moja uende ukatafute house rent Luda. Salimia mtu mwambie utoke hapa uende Luda. Uende hizo ofisi uanze kutafuta nyumba ya kukaa. Kwani lazima ukae Mwiki? Lazima ukae Mwiki? Do you know kuna watu mindset zao even today they are looking kwa nyumba ya mabati. Deliverance ya kwanza ni mawazo yako. Hello. Praise God. Hebu niwafunze vizuri hii darasa. Nyinyi all the married women and the unmarried mnakuaga na tofauti moja, mindset. Tofauti yenu inakuaga hapa Kalimera. Bwana asifiwe sana. Wacha nikutumie maana ya mchungaji. Kalimera, wakati bwanako alikuwa, ulikuwa unashughulika. Kwa nini? Ulikuwa na nguvu? Haukuwa na nguvu za kushughulika? Hata nyingi kuliko za leo. Lakini huko unashughulika. Ni mindset. Maana if you are married na your mindset imesetiwa, anything that you can get in that house, it will come from your husband. Then your hands will die. You will not be able to go outside there like other women and you work. Nataka nikuambie hata tukitoka hapa, kama wewe ni mjasiri, toka hapa uende Nairobi. Utakuta wamama kama wewe wameweka vitu huku wanachoma guashi, wengine wanauza madisi, wameweka nini huku kabeti hapa ni machange na mashilingi, Wakiwa na uso ya kazi. Mindset. Bwana asifiwe sana. In fact, wakati Mungu alinisomesha hii niliona hata ujinga ingine watu wataasha. Mnaona wale wasichana akina Faith Kipyegon wanafaanga panti, wanakimbia na panti because our mindset hatuwezi sema wanaenda ushi, wanaonesha wanaume nini na wanakuwaga wameangaliwa na dunia mzima kwa maruninga. Watu waashe ujinga, mind zetu zitengenezwe. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu anakuja na gold mindset. Hebu nikwambie hata ile kazi unatafuta sio yako, ni mindset. Hebu salimia mtu muulize unafanya kazi gani? Labda hiyo ndio ulioneshwa, hiyo ndio ulifanywa hivi. Kwanza wamama ambao mmeoleka, can you tune your mindset katika jina la Yesu? Lazima mzee akuletee chakula.
Yeah? Hiyo ndio inafanya mkoseane. In fact, unaona mtu unanyamaza wiki mzima kwa sababu mzee alishindwa kukuletea 500. Kwa nini wewe usimwashie? Kwa nini wewe usimwashie? Mindset. Salimia mtu mwambie hii mikono inaweza shika milioni nyingi sana hii. Na ukiona hashiki goga yeye kofi, maana mindset zake. Niwe tu radio tu tuligagwo tukaria. Goga yeye ana field. Unajua kuna tu radio tuingine ukiona ongei unagoga. Kanaongea. Mindset. How is your mindset? I come to tell you you can make it in this life. I come to tell you you can overcome all your enemies. If God is on your side, all things are possible. I say if God is on your side, all things are possible. Ni mindset. Kuna kitu niliambiwa na mtu. Kuna one of eagle moja ilikuwa imeweka, ilikuwa na kiota juu ya mti. Ikatega mayai ikaanguka. Na pale chini kulikuwa na kuku alikuwa anatega mayai pale. Hiyo mayai ikaanguka hapo. Sasa wakati kuku ililalia hiyo mayai, mpaka hii mayai ya eagle ilifanya nini? Ilitoa kifaranga. Lakini eagle wakati hiyo kifaranga kilikuwa kikubwa, kikipaa, kuku ilikuwa inakaita inakaambia, wewe you are chicken, wewe ni kuku, usipae. Nimekuja kuambia all the eagles, can you start flying in Jesus name? Weka mawazo ya kuku chini, funguliwa. Are we together? It's not all about what you think. Hebu jiangalie vizuri. Hebu kila mtu asimame ajiangalie vizuri hivi. Wirore ũguo. Ta rĩu thire kĩicicio-inĩ nderora ũguo nderora ndona andũ arĩa mathiaga Amerika mahana tani. Watu ambao wanaendaga Amerika wanakaa kama mimi. In fact, even my height is American height. How do you think? Hebu salimia mtu na umwambie kitu mzuri. Salimia mtu na umwambie kitu mzuri. Na umwambie mawazo ya kuku aashe. Mawazo ya kuku waashe. Na nawatabiria kila made muwe mnakula nyama na mikate. Unakula kama mfalme. Chakula ambazo hujawahi pika. Anza kuingiwa na mawazo ya kifalme. Come on. Mnajua hata kukula tunakulaga according to our mind. Kuna mtu nasaidia? Ngai, mathaa ni mathira. Funguliweni katika jina la Yesu. Are we together? Na mind ni kitu baya sana. Shida zile Afrika wamepitia ndizo zinafanya wawerudishwe nyuma. Kuna mtu anaitwa Mephibosheth. Alikuwa mtoto wa kijana wa Saul. Alikuwa amelelewa kifalme. Na maandiko inasema wakati Daudi alikuwa mfalme, alitumana in the book of 2 Samuel 9 from verse 1 uteremke. Aliitwa kule katika meza ya mfalme. Lakini shida zile alipitia, shida zile alifanya nini? Alipitia zilikuwa zimemfanya awe mtumwa, aone hafai. Wakati mfalme alimwambia, nitakurudishia mali zote za Saulu baba yako, utakula kwa meza yangu, maana niliagana na baba yako, na watumishi wako wote utarudishiwa na walipwe na serikali. Aliambia mfalme, unaongea kuhusu nani? Mbwa aliyekufa. Ni mind. Shida zote zilikuwa zimekula utajiri, alikuwa amesetiwa akakae Lodabari. Nimekuja niwaambie ya kuset your mind. Are we together? No matter where you are, unaweza kaa single room, lakini your mind inakaa Ruda. Unaweza pitia katika shida, lakini mind zako wewe ni bilionea. Na waombea Mungu aguse mawazo yenu ifunguliwe katika jina la Yesu. Are we together? Because what you think is not how you are. Vile tunakuona si hivyo. Na nakuombea mawazo yako ifunguliwe. Hallelujah. Do you know why I call people pastors? Because I want to put their mind in apostolic ministry because they have that gift of a pastor. Hata hapa tuko na pastors wengi sana.
Unless somebody call you a pastor. Kukuita pastor ni kukutune. Shika ambia mtu kuna kabaton kana tune yangu hivi. You are tuned. You are tuned. Unaanza kushika kama pastor, hata ukitembea unatembea kama pastor, ukiongea unaongea kama pastor. Ninawaombea mawazo yenu ifunguliwe. Gideon was a mighty man of valor, but he was living like a coward man. Watu hao walikuwa wanakufa akiangalia, walikuwa wanaangamizwa akiangalia. Ninawaombea muinuke as mighty men and women of God. Wake up and we destroy the enemies and we recover. Are we together? Usikubali kupigwa hivyo. Bwana asifiwe. Hebu niwaambie, mindset ni baya. Mindset. Mindset ni baya. Mindset ni baya. Shida ni baya. Wakati nilinunua gari yangu ya kwanza ilikuwa Nissan KAP 523. Niliiweka mahali na nilikuwa naamka saa 7 za usiku kwenda kuangalia kama imeibiwa. Kahiyo. Ngona ĩrĩ oho na ngongerera watchman igana mĩrore. Na warora ngari iria ingĩ kũu nĩ KB something njerũ njerũ njerũ. Yakwa nĩ ngũrũ no nĩ ndonaga ta ĩngĩiywo. Mindset. Bwana awafungue mawazo yenu. Kuna mtu amesaidika? Nani amesaidika? Inua mkono katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo mawazo yenu iwe renewed. Unaweza kuwa umeomba sana but your mind are not renewed. Na mawazo yako ikifungwa, hata Mungu akuita kama vile aliita Mephibosheth. Yeah? Hata ukisimama mahali, maana Mephibosheth alisimama mbele ya mfalme na meza ya mfalme ilikuwa hapo, bado utarudi kule ambako mawazo yako iko. Kwa hivyo kila mtu asikie elio za kwake, FM za kwako. Sinaitagwa F wave. Hizi vitu za radio zinaitagwa aje? Waves, isn't it? Kuna mid wave, kuna short wave, kuna FM, isn't it? Sikiza yako inashikaga wapi? Salimia mtu mwambie yako inashikaga wapi. Na mwende muangalie mpaka wamama ambao wanafikiria mambo ya usherati sana. Bwana akitoka hivi anashagwa na hofu, ni adhi kuyo. Ni dhwiti. Ni mawazo hapa. Ni hapa. Na ndio unahang'ania na hiyo kasimu. Hiyo kasimu utakafuata, lakini ni your mind set. Na niwaambie wapendwa, ningependa uangalie mpaka kwenu ni nini ilisetiwa. Uangalie ni madhabahu gani ililetwa huko kwenu ikawa set. Then what do you think? That is it. It is not all about what you think for you to come out from that problem. It's not. Wakati Gideon aliambiwa you are mighty man of valor, ha? Kwa sababu mawazo yake yalikuwa yamefungwa na hakuwa anaamini ya kwamba Mungu anaweza mtumia kukomboa nchi mzima. Aliwekea Mungu karoa kagosi ya busi, akamwambia kama ni wewe, nataka hii gosi iwe na maji. Ikawa na maji. Hakuamini because of mind. Akamwambia kesho nataka nione huku kwingine kuna maji, lakini juu ya hii gosi isiwe na maji. Ni mindset. Mindset. Number 2, alienda akaita watu 32,000 waende wakapige wa Midiani. Mungu akamwambia sitaki hawa wanajeshi wote. Kitu cha kwanza nataka ni ubomoe madhabahu hii ya baba yako ambao ni ya Ashera, uiangushe na uniinulie. Ni kitu cha pili nataka nikwambie, lazima ujue kitu tunaitanga madhabahu. Sema madhabahu. Madhabahu wapendwa, ni mahali ambapo nguvu za Mungu zinashuka ama nguvu za shetani zinashuka. Kwa njia nyingine ni uwanja ya kiroho. Ni uwanja ya kiroho.
Inazaanga matunda yake. Kama ni madhabahu mazuri, itazaa matunda mazuri. Kama ni madhabahu mabaya, itazaa matunda mabaya. Namba 2, kila madhabahu inakulanga. Kila madhabahu inafanyanga nini? In fact, kama sikulagi pesa zako, wewe si wa hii madhabahu. Mnafikiri ni Mungu anakulaga? Ni mimi. I am representing God. Fungu la kumi linakulagwa na kuhani. Dhabihu zinakuliwa na kuhani. Nilisema nitawaambia ukweli hata msiposikiza wewe kaa. Kuna mtu kwa hii kanisa tangu akuje, kuna mahali anaweza kuhesabia mahali hii madhabahu imempeleka. Are we together? Na kila madhabahu ambao inaongoza kwenu unaweza jua ni madhabahu gani, kwa sababu madhabahu ina matunda ile inazaa, na madhabahu inakulanga, inakula. Hata kuna mahali ambapo kwa nyumba lazima baada ya miaka kadhaa msike watu. Unastahili kujua kuna madhabahu inaitishanga damu ya mwanadamu kwenu. Halo. Na kitu cha kwanza, madhabahu mabaya, kitu cha kwanza inafanyanga ni kuiba, inaibaga destiny za watu. Unakuta nyumba mzima watu wanakaa kama karuru, ni kama hawafikiri. Kuna nyumba moja niliona watoto wanamaliza shule, nikajaribu kuwaambia tuwatafutie hata kakosi kadogo, wakaniambia mudu ni agwitwara na kosi ni ya shilingi, kompyuta ni ya shilingi 4,000. Lakini si kupenda kwao, ni kufungwa, amefungwa akili. Ni ile madhabahu inafanya kazi huko. Na inawaombea ujue madhabahu ya kwenu katika jina la Yesu. Namba 3, ukitaka kuona Mungu akitembea na wewe, lazima ujue kutoa dhabihu zako katika madhabahu yako. Are we together? Bwana ni agocwo. Si mimi ndiye kuhani hapa? Kama hujui kutoa dhabihu, hata nikikuombea example, acha nikupatie example nzuri na nitawahubiria kabisa. Hakuna mgeni nitawaita ati ahubirie mambo ya pesa. Hata ukisaka kusema ni pesa zako nataka shauri yako. Sikia, kuna watu nikiwekelea mikono kuja hapa Joyce. Joyce nikiwirireirie muno. Ni mugunda. Ina ndona kindu kingi wĩrirĩirie muno no ndigũkiuga. Listen. Huyu si amekuja nimuombe? Kama dhabihu zake hatoagi hapa. Bwana asifiwe sana. Nitaomba, lakini malaika ambaye anafanya kazi na Roho wa Bwana ambaye hufanya kazi kupitia mimi, nitasikia kuna kitu hakijaendelea. Bwana asifiwe. Are we together? Lakini kama anatoa dhabihu zake hapa, in fact hata kumshika mikono hivi, I will feel the connection. Umesha connect na mtu? Bwana asifiwe. Umeshaenda unakaa chini una connect na mhubiri, ni kama mpaka unasikia kana kwamba anakujua. Haleluya! Ni madhabahu inakujua. Kwa hivyo hapa kuna watu ambao madhabahu inakujua na wengine ngo. Geithia mundu murie ni oikaine guku? Ni oikaine? Kaa chini sasa. Na msicheze na watumishi wa Mungu. Nafunza tu deliverance. Sio kila mtu anaweza fanya deliverance. Sio kila mtu. Sio kila mtu. Na ndio mnaona Hana wakati tu alitoa Isaka kwa madhabahu, hapo ndio Eli alipinduliwa na Mungu, akaona huyu mama ni mlevi. Na unajua aliona ni mlevi maana hakuwa anaomba. Maana usipoomba sana hautajua mambo ya roho, utaitafsiri na mwili. Akamwambia wewe toa mvinyo. Akamwambia hapana, naomba, ni moyo wangu na mimina. Akaambiwa na Eli, na Mungu akutendee. Mbeleni hakuwa anaongeleshwa. Akaambiwa na Mungu akutendee kama vile unaomba. Alipata mimba hiyo jioni. In fact hata mume wake alikuwa anaitwa nani? Elikana.
Hakuenda kwa Penina, aliingia tu kwa Hana. Ninawaombea kwa jina la Yesu, kuanzia leo ufunguliwe mawazo na uanze kujua it is not all about what you think. Bwana asifiwe sana. Na Biblia ndio inasemanga tusifuate mawazo yetu. Even our wisdom, we are not supposed to follow it. Na ndio mnaona Gideon alikuwa anasema that 2000 is enough. Tufamie hawa watu. Gideon called that two. God chose only 300. Unafikiri utafanyika billionaire when you have many? No. It's when the altar of God is working in your life. Wakati madhabahu itakuwa inanena katika maisha yako na kuambia lazima utafanikiwa katika jina la Yesu. Na mwe mnanisikia, maana mimi ndiye kuhani hapa. Naongeaga nini? Naongeaga nini? Kaimutalaria. Salimia mtu mwambie wewe unasikia pastor mahubiri yake anaongeaga nini? Ni nini hii pastor anaongeaga sana? Ni nini hii huwa anainua sana? Haleluya. Hiyo ndio itafanya ufunguliwe. Mindset. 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 May the Holy Spirit set your mind in Jesus' name. Kuna mind tunastahili to reset and we set. Kureset ni kuharibu, si ndio? Shaus. Kuharibu mawazo ile imesetwa vibaya ni kusemaje na Kiingereza? Unajua naenda Amerika. Wewe Patrick, si ni wewe mwalimu? Yeah? Kuharibu. To destroy. No. Kuunset and we set. Kuna Kiingereza natafuta, wacha hiyo charu charu. Na nidona ona ndiri muthomu aikona inyuĩ mũrĩ a university hana no ndĩramũcinda. Sikizeni. Kuna mawazo tunastahili. In fact, Daniel mfalme wa Babyloni alisema vijana wa Kiebrania 10 waletwe wakule kwa meza yangu, ili wawe maidi zao siwe reset na wawe set kusimama mbele ya mfalme. Example, nyote hapa najua hamjazaliwa hapa, na kama umezaliwa hapa ushukuru Mungu kwa sababu wewe huna uwezagi. Guy, kuna kariko zinatokanga kule gicagine. Hebu salimia mtu muulize wewe ulikuwaje. Hebu nikwambie. Siku moja because of mindset nilienda nikanunuliwa na Kamaru. Kamaru, the late Kamaru, alitupeleka tukiwa wachungaji kwa hoteli. Sasa tukaletewa kuku zile za kupinduka. Si mnajua tunaleteagwa kisu na kijiko ya kukata na tu vitu twingine mtu hajawahi ona hapo. Nikaona vile wanakula na mimi nikajifanya najua. Usiwahi fanya kitu ambacho hujui. Si mnaona kamesa ya Kenishiki ni bao moja kama hii. Nikienda kukata ilitoka ikaenda ikipiga zile zingine zote. Masupu. Hoteli mzima ikasimama. Ni ukaliko. Na kutoka hapo sifanyagi mambo ambayo sijui. Nikiona nimeletewa vitu ambazo siwezi tumia. Nilipewa vijiko mzuri sana ambazo haziishi. Naenda kwa tap, naoga vizuri, nakuja nakula kama nyumbani kwetu Gishagi. Mind? Hata kuna tu biashara twingine unastahili ufunge. Ufunge kabisa. Ukienda pale panaitwa Stanley Hotel, utakuta wazee wakongwe wanalalaga kwa gari hapo. Nani anawajua? Wameandika gari hapa juu, taxi 1. Si ndio? Kwa sababu ya mindset walikataa kuingia kwa Uber. They don't accept change. The world that we are living is a modern world. It's not a non-analog. We must accept.
Niwaambie, hakuna mahali unaenda kama hujakombolewa mawazo. Hakuna. Hata sisi wachungaji ambao ni wazee, tujue we are dealing with Gen Z. We must know how to deal with them. Kuna maandiko unaweza sema hapa wa Google waone hakuna kitu. Huyo mtu hatawahi kuamini. Zamani kitu kama Google hatukuwa tunajua. Sisi ndio tulikuwa tunajiita .com. Saa hii kuna Gen Z, sijui wanajiitaje. Ni digital. Ni digital. Eh? Mnajiitaje? Ama mnajiita Google? Vile tu mnajiita. Mindset. How is your mind? Mawazo yako imesetiwa wapi? Bwana asifiwe. Inua mkono juu na useme Bwana asifiwe. Hata nyinyi vijana, hebu nikuone. Na hiki kitu hata wachungaji walikuwa wananiambia. Wacha kujiwekelea maneno ingine tulikuta kanisa ikiweka. Kama huna pesa za kufanya harusi, wacha kusumbua watu. Wacha kusumbua watu wenu. Mama yangu aliuza ng'ombe nifanye harusi. Akaacha kukamua akauza. Mindset. Mind. Hebu uliza wale wa mama ambao hawakufanya harusi kama hizo nyumba zao si familia. Wewe ulifanya harusi. Sasa kwako si familia? Kona mundu nginya kwa kioro ni kia kioro tu ni kia ikunia ta kiria kiari gitu. Wacoka ugathiĩ kuga mami ũka ũkaracia. Arute kũ? Ndũkũmũraga. Mind. Atakufa. Na niwaambie, kama kuna mtu unastahili upende hii dunia ni mama yako. Anaweza kufa mahali unakufia. Babako anaweza kufa mahali simba amekukamatia. Lakini wengine wanakwambiaga I love you bure. Muruthi uroka agukwira kuai umwarere cia mind set. Na nimeamua kufuata Biblia, sitafuata mindset za watu. I will not follow mindset za watu. Many people are teaching their mind. I will teach the mind of God. Are we together? I will follow what the Bible says because that is the mind of God. There is something we call doctrine and there is something we call dogma. Dogma is the minds and plans of men. Na hiyo ingine nitawafunza kesho. Bwana asifiwe sana. Nataka tuombe sasa. Nataka leo tufunguliwe kimind. Ambia mwenzako uombe mawazo yako kabisa. In the name of Jesus. Inuka na uombe mawazo. Hebu jigonge kidogo kidogo. Jiwekele kwanza kabla usimame. Jiwekele mikono uambie wewe mawazo yangu badilika. Badilika katika jina la Yesu. Badilika in Jesus name. Hebu niwaambie watu wa Mungu. Hebu niwaambie. Kuna mtu hapa unasema unataka kubarikiwa na uende mbali. Isn't it? Yeah? Na unashidaka kwa nyumba, unaamka saa 2. Yaani wewe Mungu alikuleta hii dunia uwe unaosha mtoto unapeleka shule, alafu unarudi kwa nyumba. Wewe at this age, sema hapana. Sema hapana. Mutirauga. Mutirauga wega inyuĩ. Might kama hufanyangi kazi hapa, ufikirie sana. Na ufikirie kule unaangalia. Na ujiite ukiwa wa 60 years, ukiwa umetoa bue na ukiwa umezeeka na huku umeanza kuanguka, ujiite hapo kwa mkutano. Utakuwaje? Salimia jirani, mwambie jiite kwa mkutano. Ujiite nini? Mindset. Inakuambiaga kazi fulani ni baya. Si afadhali mtu aliye na kazi baya kuliko yule ambaye hana.
Yeah? Halo? Hujawahi fanya kazi ambayo unajishukia? Kuna kakasi nilikuwa nafanya na nitawaletea picha. Nilikuwa nauza tu Dodwell na tushanuo na tu hairbuds, na nilikuwa nachora watu kusha. Nilikuwa nalia nikifanya hiyo kazi. Nilikuwa nashindwa watu wanasema nini na mimi ni mchungaji. Wanasema nini? Unajiuliza wanasema nini? Watakupatia chakula. Fanya kazi yako na uipende, usipende kazi ingine. Ni mindset. Are we together? Mindset. Hata kuna watu ambao wanasemanga bwana ya mtu fulani ni mzuri kuliko wako. Shidwe. Kana wako. Huyo ni nini anakuleteaga? Halo. Salimia jirani muulize yako imetimua imefika wapi? Na kama ufanyai kazi ujue mawazo yako ni mahali ambapo redio haishiki kitu inafanyanga. Hata ukija kanisani hakuna kitu unafanyanga kanisani. Hebu salimia mtu muulize, na wewe huku kuna kitu unafanyanga? Huku kuna hata si uwafagie kia, hata kiti huku angalia, mindset. Hata huku fanya. Na waombea Mungu atufungue kimawazo yetu katika jina la Yesu. Once our mind are set free, we can all of us become mighty men of valor. Hallelujah. Ambia mwenzako, you can become mighty man of valor. Na vita zile tunapigana sio za mwili na damu, lakini ni vita za kirohoni. Hallelujah. Unaweza kaa hivi na useme, kuanzia leo hakuna pepo iliyotembea kwa njia zangu itabaki ikiwa na kichwa. Hii vita napigana mpaka dakika ya mwisho. Hallelujah. Kuna wakati tulikuwa tunapigwa na watu wa Mungiki. Mindset ni mbaya. Tunatumiwa watoto. Watoto. Na mimi nilikuwa chairman. Kamoja tu mindset zetu tulikuwa tunajua watu wa Mungiki ni wabaya. Kamoja kalikuja kakanipiga kofi hii. Pa! Kakanipiga hii kofi. Nilisaidiwa na my brother. Mindset zake zilikuwa mzuri. Yeah? Ama ulile ndacia banga na matirĩ macoka hau. Wakati walirudi hapo, aliwaambia hebu kujeni kidogo. Nataka tuonane na nyinyi. Amerie ni ndi muthuri Mũgĩkũyũ. Na ndĩrenda ndĩmũrie o kĩũria kĩmwe. One, ndĩna thirĩ wanyu. Makiuga ca. Akĩmoria ndĩna kĩa kerĩ. My brother pastor ena thirĩ wanyu ndĩhe. Acha. Akĩmera ngaigua mũnjĩtĩtie mbeca. Na agĩcoka nduthi-inĩ. Magĩũka ũngĩigua mamwĩta guka. We na your brother tũtigũcoka kũmũcogotha nĩtwamenya mũrĩa. No aya angĩ othe matũheage o mũndũ igana igana o mũthenya. Paulo akĩmera ici nĩ irimũ rĩai. Kai ndakũra manogoragwo makobi arũme maranogorwo nĩ tũhĩĩ makobi maneane mbeca mathũkũmĩte. Mindset. Hata hapa mtu yoyote anajua watu wa Mungiki. Ukipigiwa na watu ambao wanakuwa kule kunaitwa Kamiti, wakwambie tulisikia unaongea maneno yetu, uthaithanaga muno na Kamiti. Nani ameshapigiwa? Oh, tuko na mindset. Na Mungu ameniambia you are mighty man of valor. You can make it. Hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye amefunguliwa na hajui. Kuna ndovu anakuaga kule India. Tangu hako kadovu kawe katoto kanafungagwa na nyororo hakawezi enda. Sasa kanakuwa kakiwa kamefungwa mawazo. Saa hii wanafungagwa na kamba, lakini hajui ni kamba anaweza fanya hivi na akate. Are we together? Kwa hivyo akisikia amefika kando anarudi, lakini ako na nguvu ya kufunja ile kamba. Funja hiyo kamba ulifungwa naye katika jina la Yesu. Funjwa. Amen. Mindset ni baya sana. Niliona mtu mwingine walikuwa tumepakana na wao.
Walikuwa wamefungwa na huko kwao kuna uchawi mingi. Walifungwa na kurogwa na mayai. Na walikuwa na ufasiri kubwa kama ingine niko naye hapa. Walikuwa wanapiga hiyo wimbo mpaka saa 6 za usiku. Tukiambia landlord, landlord anatuambia wanalipaka nyumba double na nyinyi mnachelewa. My brother kaniambia usijali, hawa nitafukuza. Nitakuonesha. Alinunua mayai 3 na moja tukakula naye ugali. 2 akaweka kwa mlango. Malikuwa mtu na mke wake na watoto. Asubuhi wakati waliamka, kwa mlango yao mayai. Ndaiguire obu. Wow, wow! Tukatoka bio. My brother Paul kama amelile ni uguo, ni hivyo sasa. Oi, msiruke, msiruke, acha niite mtumishi amwombe. Msiruke. Msiruke. Nikaitwa na mimi nikatokea hapo nikiwa nimejaa sana roho ribonai. Ushawi haina nguvu, nikachukua mawe. Ushawi haina nguvu, lakini ni sisi tuliweka. Mindset. Salimia mtu mwambie funguliwa katika jina la Yesu. Funguliwa katika jina la Yesu. Nilichukua mayai na nikawaambia nitatupa, lakini ni sisi tulikula naye ugali. Na walihama hiyo siku. Walihama. My brother ajirie ni meciria, mundu enda meciria Nairobi. Nairobi nataka mawazo. Tutakuwa tunalala. Sasa wewe umepigwa na shaitani, umekuja hapa umeomba, umefunguliwa, na sasa Mungu anaenda uende, anataka uende ukafanikiwe, lakini mawazo yako iko katika kifungo. Si Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Are you blessed? Are you blessed? Wapendwa, tusipofunguliwa is very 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 hard. Kama mawazo haitafunguka. Number 2, kama hutajua madhabahu ile inafanya kazi juu yako. Number 3, kama hutajua kutoa dhabihu kwa madhabahu ile unatumika. Ujue dhabihu zako zinakaaje. Bwana asifiwe sana. Na mjue nyakati hizi ni za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Usipojua mambo hayo matatu. Three things. Ujue kama umefunguliwa mawazo. Ya pili, ujue madhabahu na ikujue. Na ya tatu, wanamutiranyita. Bwana asifiwe. Sacrifice zako kana kwamba sinakubalika. Je, sinakubalika hizo sacrifice? Na Mungu awabariki sana. Nataka leo tuombe mawazo yetu, Mungu ayafungue. Are we together? Na kesho Juni Friday, ningependa ukuje hapa ukiwa tayari. Huu ni mwezi wa 11. Uwe tayari sasa kuinuka kutoka mahali ambapo uko. Are we together? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Inua mkono useme amen. Bwana asifiwe. Na nikisema kuhusu mawazo, tafakari kuhusu Daudi. Daudi alikuwa amefunguliwa mawazo. Hakuwa amefungwa kama wale wengine. Wale wengine walikuwa wanajua vita inahitaji upanga na mkuki na ngao. Kijana alipewa hizo zote akaona hawezi enda nazo kwa sababu mawazo yake ilikuwa imefunguliwa. Alishukua mawe. Alishukua mawe. In fact hata kuna watu hapo mnafanyaga biashara za baba yako. Ulikuta baba yako akiwa watchman na wewe ukaajiriwa watchman. Hata kuna mtu hapa unafanyaga kazi ya mama yako. Na kuombea ufunguliwe katika jina la Yesu. Sio lazima upitie hiyo njia. Salimia mwenzako mwambie usipitie hiyo njia. What you think is not what you, it is not what you think. May God give you an idea katika jina la Yesu. Just idea. It's not what you think. Hata sisi tukiwa wachungaji, Na jambo lilikuwa linanisumbua sana na ningefanya nikae sana nikiwa na shida, na ningeishi katika shida na ningeachana na huduma, kwa sababu kuna vile tulikuwa set. Without this you cannot continue. Ni mind set. May God set also my mind free in Jesus name. Are we together? Tageithia mundu mwire ohoka riu. Ohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Be renewed in Jesus name. And once you are renewed, you will go very far. You will go very far. Hebu niwaambie, mimi zamani nilikuwa najua chai ni ya watu wale wazima. Sikuwa najua chai ni ya watoto. Maana tulikuwa tunaambiwa watoto wanakunywanga uji. Mpaka siku moja mama yangu akikunywa uji nikamwambia, kwani unakunywa uji ya watoto? Kwetu tulikuwa kategori mbili, wale wakubwa walikuwa wanakunywa chai. Sisi wadogo tulikuwa tunakunywa ile unga ya white. Original ile ya githei. Mnapikiwa hiyo. Mnaambiwa usikunywe chai ni ya watu wazima. We, unaweza ona vibaya. Ni ya watu. Sasa hata ikiwa hapo hatungekunywa. Siku moja ndio nilikunywa nikasikia vile iko tamu, nikasema sitakunywa uji tena. Hata mimi ni mtu mzima. Bwana asifiwe sana. Geithia mundu mwire ona nini ndikaraga wega. Hata hizi nyumba zinakawana na wafalme nitasika. Hebu niwaambie mindset. Nilikuwa nakaa nyumba ya rumu mbili hapa Githurai na kanisa imejaa na inatoa 50,000 per Sunday. Tulikuwa hapa. Hii kanisa ilikuwa imejaa mpaka huko, lakini tulikuwa tunakaa nyumba ya rumu mbili. Ilikuwa na mede kama milioni 1. Tulikuwa tunasipiga dawa zinanona. Kinyaona nyamwera ubuka ta nyoni. Mindset. Maana nilikuwa na shida, naweza jilipia nyumba ya ngiri 10. Nasema hapana, hapana. Watu wakisema wanakuja kwangu nawaambia kujeni. Naye mke wangu ananiambia hiyo siku naenda sokoni. Na rauta ila thoko. Mpaka wazee wa kanisa wakajua, wakanipeleka nyumba nyingine na hapa juu. Wakaniambia utakuwa unakaa hii na ni sisi tutakuwa tunalipa, lakini stima na maji unajilipia. Siku moja niliamka usiku nikahesabu barubu ngapi? 1 2 3 4 5. Nikajua hawa watu hawanijui. Nikatoa barubu ya bedroom na ya farada na ya hapa nje kwa mlango. Sasa tukienda kulala nilikuwa natoa ya jikoni naenda naye kulala. Maji ni sisi tulikuwa tunajilipia. Na unajua kwangu ni kwa wasichana. Nilikuwa nasikia wakioga mikono, unasikia Shiro hapo amesheka. Kai. Wakiona sinki walikuwa wanafurahia. Na wauliza, mnacheza na maji ni nyinyi mnalipa? Ni hapa. Sasa mimi nakwambia yangu na yako. Mimi ninawakanya. In America, and that is why those people, they are very far. In America, those people, they are very far. Hakuna mtu anakaaga chini. Unapataga mama anafanya kazi usiku, anaachia mzee mtoto. Wanakujanga wakipitana hivi. Wanapitana. Na ninawaombea hata watu ambao wanakusuguka ujue they are still setting your ma. Tiga gucera na mundu uragucokia na thutha. Tiga gucera na mundu ina karwimbo ga thina. Etha andu ugucera nao makuongerera value thiini waku thiini wa ritwa ria Jesu. Are we together? Na ndio ni vizuri hata utembee. Tembea tembea. Wamama simama hapo uone ni wamama wangapi wanapeleka gari. Salimia mama, muulize kama ako na license. Na ukiona hasalimiki goga. Nimewambia kuna radio zingine zinastahili zinagogwa kidogo hivi. Zinaongea. Unagojea wewe uko na license na unaomba gari. Kwanza chukua license. Wachana na gari. License ni 13,000.
Na uko hapa na umepitisha 18 years na huna license. Hakuna gari unataka, acha kutudanganya. Unaombea mzee anunue yake awe anakubeba. Na hiyo ndio hata mkikosana anakuambia unakaa ng'ombe. Unajua kwa nini? Unakaaga hivi anaona hakuna kitu nafikiria, anaona ino ni ng'ombe. Kila kitu ni heshima. He. Nimekataa katika jina la Yesu. Ainua mikono seme nimekataa kwa jina la Yesu. Sema nimekataa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hebu niwaambie, hakuna kitu kizuri kama mindset. Mama yangu anakaaga huku na niko na shamba kubwa sana kule kwetu nyumbani. Analimanga akiwa hapa. Saa hii alienda akaniambia, nataka nikutume uende mahindi, hatutakuwa tunanunua unga. Nikashindwa, huyu mama si amelima nikiwa hapa tu. Nilikuwa nafanya nini? Na kama mimi ningechukua shamba ingine nilime, tungekuwa na chakula gani? Nikakumbuka jamaa mwingine anasoma hii kanisa, alienda sijui wapi. Aliniambia alienda Amerika sijui kufanya kazi gani. Aliniambia analima shamba na ako Nairobi ya 50 acres na iko na mahindi. Hey, unasema huko hakuna kazi. Tembea, niko kokota lewera. Tembea. Kwenda Narok. Kwenda Eldoret. Wacha kukaa hapa. Raba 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 raba. Alafu unaenda nyumbani. Kwanja cia maingĩ mũkoragwo nacio cia ciringi twendio mũthenya. Tiga wana. Wacha ujinga. Twendio mũthenya. Tori ũcio kana arĩ kĩama gĩa twendi. Nĩguo gĩkoragwo kĩihũrĩte ngoma cia gũcukana hau. 20 shillings. Hata kuna mtu mwingine alikuja kwa ofisi akaniambia, "Pastor, nataka uingie shamba ya chakula ya pesa ngapi? 50 pad." Sasa hiyo ni nini? Na tunaomba na kufunga siku 5. Afadhali usifunge. Jamani, kuna maombi tunataka mazuri. Salimia mtu mwambie tunataka kuombea mambo mazuri. Mpaka ukikumbuka zile chakula umeweka kwa shamba, unaomba mvua inyeshe. Tupigie Yesu makofi mazuri jamani. Yeah? Ukikumbuka ile ngano umeweka kwa shamba, unaambia Mungu kumbuka umu. Na ni hoyaga shilingi 50, muhitanagie na andu 50 cia irio. Wewe ciragia nda. Hebu jiite mkutano ukiwa na 60 years. Afadhali mtu wa 70 anakula za serikali. 60 years ukuli, utakuwa na njaa sana kabla ugoge hiyo ya serikali. Na sio kazi sharairwo. Zinakujaga zikiwa zimechelewa. Hata msiposema amen, nimekuhubiria. Funguliwa akili. Haha niho hena indo. Tero ũcio ũngĩ nĩ haha. Bwana asifiwe sana. Hapa ndio kuna kazi. Hata kazi zingine unastahili uachane nazo. Ukiona kazi imekataa, achana naye, enda hiyo ingine. Si kufungwa umefungwa, ni mindset yako. Ni mindset. Na tafadhali, kama ufanyangi kazi, omba mzee pesa ya kusurura Nairobi. Unasema leo naenda Isili. Na si kitu kingine, kujiangalilia tu. Mawazo yako ikiona, utakuwa na a new idea. That is what we call deliverance. Praise God. Sasa ishi hapa Santon hapa. Umekaa Santon miaka ngapi? Hapa. Umekaa hapa miaka ngapi? Ukisema hakuna kazi. Siku ingine omba fare, enda mpaka Thika. Enda Kabati. Halo. Siku moja tulienda kwa kina Charles huyu. Ngĩthiĩ ũguo tondũ twathiĩ mahoya nginya ngĩriganĩrwo ndĩrathiĩ kũhoya ndĩmũragie Ngai. Mũthanga ũyũ no njũrio nĩ mũndũ ingĩta. Kwa barabara ni mchanga ambao tunauziwa huku pesa yote. Ngĩanjia kuona ndĩna CXZ ngĩrehe mũthanga. Kĩwanja gĩkĩ ndonaga kĩihũrĩte mũthanga to. Afadhali hivyo niko mhubiri, maana ningefanya mabiashara kubwa kubwa. Ninawaombea kwa jina la Yesu, funguliweni katika mawazo yenu. Ukishafunguliwa kwa mawazo yako, nakwambia unaenda mbali. Hebu salimia mtu mwambie unaenda mbali. Na Ningependa kesho tukikuja, ukuje ukiwa tayari kuvunja rekodi ya kwenu. Mimi nataka nivunje rekodi ya kwetu katika jina la Yesu. Nyumba ya mama yangu hakuna mtu ameshaingia ndege, na mimi naamini nitaingia katika jina la Yesu. Kwanza hii Disemba kama mnaweza nipatia pesa, nitaingia ndege niende Mombasa, afadhali nirudi na basi. Niende tu. Niende nivunje hiyo rekodi. Nyumba ya mama yangu ni mimi wa kwanza kuwa na license. Na ninaamini nitaenda nchi za ng'ambo, at least nivunje hiyo. Geithia mundu mwire vunja hiyo rekodi ya kwenu. Ifuje katika jina la Yesu. Kama kwenu hakuna mtu ameshapata lori, na kuombea upate lori, uvunje hiyo rekodi in the name of Jesus. Hallelujah. Kama kwenu kuna mtu aliye na nyumba ya ghorofa mbili, jenga tatu, uvunje rekodi ya pili. Na hizo ndizo kuvunja limitations. Amen. Sijui kama kuna kitu mnajua. Mtu ambaye hana suti, niwarudishe nyuma sana. Suti, sema suti. Kuwa na suti ni ngumu sana. Suti tu, kama hujawahi vaa suti. Hey, na nyinyi muwe mnavaa suti. Muwe mnavaa suti, si nyinyi ni washukaji. Tuwe tunakuja na masuti. Bwana asifiwe sana. Leo mimi nimevaa fulana maana kuna mahali nilikuwa naenda mchana na sikuwa nataka kustua watu. Nilikuwa nataka kufanana na wao ili wanikubali. Ukishanunua suti ya kwanza, zingine zinakujaga hivi. Ukishanunua gari ya kwanza, kununua ya pili sishi. Ukishanunua ploti hapa Nairobi, kununua ya pili haikuwagi. Hiyo ya kwanza ndio inakuwaga. Na nawaombea maidi zenu zote zifunguliwe, uvunje rekodi ya kwenu. Are we together? Mindset tu ifunguke. Ifunguke. Mama yangu mindset yake ni kajembe, kajembe, kajembe. Sasa wakati alikuja aliniambia, we nitakuwa nalima. Nikamwambia sawa, lakini nitakuwa nalima na nini? Athiri aragetha nginya ndiramaka. Lakini kwa sababu mimi mindset yangu sijawahi fikiria kulima. Hata sijuagi wakati kunanyesha, sijuagi wakati wa kemera, sijuagi wakati wa kuvuna, sijuagi. Na waombea kila mtu mindset yake ifunguliwe katika jina la Yesu. Maana tayari Mungu ametubariki, tumeomba, this is our fourth day, kesho is our fifth day. Kama hutakubali mawazo yako ifunguke, tukikutana the first week of December hapa kuomba na kufunga, your life will be the same. Na utaanza kukemea pepo ambazo hasiko. Eke ndimurie ngoma ici tũrũaga nacio kaĩ itaciguaga, kaĩ ci nyũmũ atĩa? Tageithia ũcio ũngĩ mũrie yaku nĩwona ta yathire. Kaĩ ciĩ nyũmũ atĩa ngoma ici? Andũ angĩ ti ngoma ciĩkuo, ni mindset. Hello, ni mindset. Kuna wakati mama yetu alikuwa ametuambia ati Kaini anapitaga saa 2 kama saa hii, na lazima ashukue watoto wawili aweke kwa mfuko. Yeah? Tulikuwa tunaangalia masaa hivi kama saa 2 haijafika, tunasema ingieni. Na unaona mtu ameingia na ametulia. Alafu unasikia maimamu ametoka. Ngai ucio ukai mumuone, ukai ukai. Akagwa yocio. Ni mwana koguru kuu. Mindset. Alafu siku ingine tukaambiwa kuna watu wanakatana ndimi. Tweretwo maundu meri thiĩ ka kwanyu kwarĩ na ũhoro ũcio. Nĩmĩnĩire ndio na cina goro mũno. Ulimi unauzwa na uko bei kali sana. Namba 2, kuna msichana anaonekana usiku mrembo sana na ako na miguu ya nini? Ya punda. Sasa kwetu hapo kwa Fiai, kwetu kulikuwa karibu na ile Fiai, baria ya magari. Tuliambiwa, mama yetu alituambia ati alikuta huyo msichana wakiwa wamekaa na huyo mtu wa Fiai wakajuu akiwa amefanya miguu hivi, na huku ni mwili na huku ni miguu ya punda. Sasa siku moja tukatumwa kwa duka. Si mnajua gari ikikumulika hivi kivuli vile kinaonekananga? Yeah? Niliangalia nyuma hivi nikaambia ndugu yangu, ndio hawa.
Mwambia tulienda mahali pa 30 minutes na 5 minutes. Wakati tulifika mwisho ya shamba yetu, nisikia ndugu yangu ameita mama. Mami, twakuwa twathira. Mama yetu akatoka na panga akakuja bio, hakuna kitu. Hata alienda akatuambia hakuna kitu. Mindset. Kuna watu hapa mnasumbuka because of mindset. Hakuna shetani. Tegeithia mundu mwire gutiri mbara nene. Hakuna shetani. Kwanza nyinyi wa mama, mimi usiwahi kuja kuniambia mzee hajaasha kitu. Usiwahi, na nimekukanya kwa jina la Yesu. Na kukanya kuanzia leo, usiwahi niambia mzee hajaasha kitu. Amuka ukafanye kazi, hata wewe uashe. Hebu kila mtu afanye hivi mikono yake. Kama uko karibu na ndugu, angalia mkono yako na ya ndugu uniambie kama iko na tofauti. Na vile wamama mnaitisha equality hapa. What man can do, a woman can do better. Eh? Kuna university ya wamama na ya wadugu. Kwenda ukafanya kazi. Funguka akili. This is why boy child anakufa mapema. Kijana ukioa mtu usioe malenge. Oa shujaa. Oa shujaa. Mtu ambaye mkiwa na shida ya ngiri 5 anakuambia nitaleta 2 na wewe utafute 3. Hii kamlima tunangoa katika jina la Yesu. Hallelujah. Mtu ambaye unamwambia, "Oi sweetheart, hata sina dead, sina fare ya kwenda," anakuambia niko na ngiri 2 hapa. Shika hii ngiri na mimi nibaki na ngiri. Najua jioni utakuja na pesa. Tupige Yesu makofi mazuri. Come on. Yeah? Mashujaa wa imani. You are a mighty man of valor. You are a mighty woman of valor. Can you say I am a mighty woman of valor? Ah, mulali ate inyueleke. Sema I am a mighty woman of valor. Mali nataka ununue basi na uite Marine Investment. Kibasi. Warũgama gatagatĩ ka arũme ũguo makehera. Magwĩtage madam ũmandĩkĩte ũkamera no ndĩmũbute inyuothe. Ũngĩenda gwetha arũme gĩa mbeca. Kirĩte gatagatĩ kao kamera rĩa inyama nĩ ngũrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwendia gũkwĩra nganja cia chips. Nĩkĩ we? Reke ndĩmwĩre. Ũngĩenda gũthitũra arũme, ũngĩenda gũthitũra kĩ? Nĩ mũndũ agwĩtĩra ngũkũ ũkarĩha. Ũgacoka ũgeka ũguo, mũtigaga mbeca na haha. Ũgeka ũguo. Ũkaruta gĩkũkũ kĩa 100,000, ũgacomora gakiri na ndwara iria cianyu. Ũgacomora ũguo, ũkaigĩrĩra hau. Ũgacoka ũgacokia mbeca ha. Ũriai arũme ũrĩa maugaga, we ũyũ nĩ agũgwatha tigana nake. Huyu atakutawala. Lakini mindset, ukiitiwa kuku, Ngai ũrĩa aterahĩa, ona vya ndiuma, ona mwanari. Can you be delivered from your slavery in Jesus' name? Na niwaambie we can. Can you say we can? Inua mkono sema we can. Na hii deliverance nitaenda naye na mbele naye kesho. Na muwe tayari. Simameni tuombe. Are you blessed? Are you blessed? Nataka nione watu hapa ambao mnaingia na magari madidi, madi, yani madi ile mpya mpya. Muingie naye kanisani katika jina la Yesu. Nataka nikute watu walio na mahoro selu katika jina la Yesu. Hallelujah. Hatuwezi omba siku 5 and our life remain the same. Hatuwezi. The God we serve is a mighty God. Why are we weak and our God is mighty? Kwa nini tusiwe na nguvu kama Mungu wetu? Na mtu anastahili awe na nguvu mara mbili, spiritually and physical. Hata mimi mtaona vile nitakuwa na nguvu. Maono yangu yamerudi. Hii barabara, gari zangu Blessed Seed ndizo zitakuwa zinabeba. Utakuwa unaona zinapitana hivi kama Nyakenyua ama Eldoret Express. Zinapitana hivi. Alafu nitasiandika JM.
Nyumba zangu ni mimi nitakuwa na zile nyingi hapa Santo. Nitajenga za ghorofa zinapanda. Mungu wangu nilimjua vizuri. Na kuombea ufunguke katika jina la Yesu. Inua mkono sema, Mungu nifungue katika jina la Yesu. Fungua mawazo yangu, fungua maisha yangu, fungua mikono yangu, fungua miguu yangu. Hallelujah. Hebu weka mikono chini, ni hii point isipotee. Kitu kingine, nilienda nikatumia 100,000 kujengea my mom kanyumba ya room 3 kama bati. Na baada, kwa sababu ya mindset, baada ya kwenda kwa fundi wa mawe, kanyumba hako ningekajenga na 70,000 na mawe. Lakini mindset inasemaga mawe ni bei ka. Salimia mtu mwambie, it's not all about what you think. Don't believe. Don't believe people 100%. Believe in God 100%. Walioshindwa watakuambia hauwezi, lakini waambie ni wewe ulishindwa na mimi si wewe. Hebu angalia jirani vizuri uone hamfanani. Mwambie I am unique. I am one in the world and I'm going to make it. If you did not make it, I am going to make it. I am going to make it. I say I am going to make it. Let every devil know I am making it in life. I am going to make it in financially. Hallelujah. Kama wengine walizianguki. Are we together? Nataka tuabudu Bwana alafu tuende mbele za Bwana. Nimepitisha 15 minutes, nitawaashiria na dakika 10 na nusu. Inua mikono yako mwambie Mungu akusaidie. Inua mikono yako tu mwambie Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Mungu nisaidie. Waimbaji kama wengine hawakufanikiwa katika uimbaji, unafanikiwa kwa jina la Yesu. Unafanikiwa kwa jina la Yesu. Shalalabarabazai. Shararabaraburibazekatarabarobורubuzia. Rekamakozida mazaida. Rekatarababo. Yes. Makazakalababuri bazai. Father, renew our minds. Renew our minds. Renew our strength, oh God. Sharabarabaribazekatarababuna. Shalalabaribazekatayababuna mazai. Rekamakozina mazaida. Kuna neema inafanya mawazo yenu upya. Kuna neema ya hili neno. Anza kuambia Bwana, renew my mind. Rekatarababuna mazai. Hapo umefika, sio mwisho wako. Unaenda kuinuliwa kiwango kingine. Inuliwa katika mawazo yako. Inuliwa ndani ya moyo wako. Mashatarabarabuzai. Rekamakazaka rababuna mazika. Rekamakozoko oboyanda. Rakamakozina mazaida. Rekamakozina mazeka. Rekatarabakozina mazai. Rekamakozina mazaida. Renew our mind, O God. Renew our mind, Jehovah. Renew our mind, Almighty God. Unastahili Bwana kuinuliwa. Yes. Renew our minds. Oh yes. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. May God set our minds free. In the name of Jesus. God, renew my mind. Set my mind according to your will. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Inua mikono yako mwambie Bwana ni asante. Mwambie Mungu unastahili. Mwambie Bwana unastahili. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna muweza kama wewe. Hakuna mwenye nguvu kama zako. Kuna mtu Mungu anashika mkono ainue.
Kuna watu ambao rekodi ya kwenu ni wewe umewekewa uifunje. And that is why you are born again. That is why you are here. Vunja hiyo rekodi. Hiyo madhabahu inanenaga kwenu ibomoe kama Gideoni. You are mighty man of valor. You can make it. You can do it again. Arise and you move on. Arise and you march on. Shakalabakasina mazai. Sauti zote zinakuambia hauwezi. Nimekuja kuzikanusha kwa jina la Yesu. Na nena unaweza. Na nena unaweza. Thank you, Lord. Asante Yesu. Asante Bwana. Anaweza. Anaweza Bwana. Anaweza. Anaweza Bwana. Tukiomba. Anaweza. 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 Anaweza Baba, anaweza. Yesu anaweza. Sisi tukiomba. Yesu anaweza. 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 Bwana akisema ndio, hakuna wa kusema la. Mungu akisema utabarikiwa, hakuna atakayesema la. Na leo nanena muende mfunguliwe na mbarikiwe. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yenu. Na kuombea kufunja limitation zote za kwenu. Utaenda mbali kuliko watu wenu. Utaenda mbali kuliko watu wenu. Na kila kizuizi cha kwenu kivunjike. Kwa maombi haya ya wiki hii tunafunja limitation zote. Madhabahu yote inanena kinyume, tunayanenea kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, nimeinua mikono yangu na nimefungua watu hawa.